Wiki hii ya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaianza sasa. Magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa yakiongezeka kwa kasi sana katika mkoa wetu, na vifo asilimia 26 vinatokea hapa nchini, na hii inazorotesha shughuli za maendeleo kiuchumi na kupoteza nguvu kazi kubwa ya taifa letu. Na waathirika wakubwa katika vifo hivi ni watu wenye umri wa miaka 35 na chini ya 60. Zamani ilikuwa inawakuta wazee na watu wazima ambao ni zaidi ya miaka 60. Kwa mkoa wa Dar es Salaam unatarajia kufanya maadhimisho haya ya wiki ya magonjwa yasiyoambukiza kama ilivyo katika mikoa mingine nchini. Na hii tutaianza tarehe 6 hadi tarehe 13, ambapo kwa mwaka 2021 maadhimisho haya yatafanyika kitaifa katika mkoa wa Arusha, na kauli mbiu ya maadhimisho haya ni badili mtindo wa maisha kwa wananchi wetu. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam kupitia halmashauri zake 5 wamejipanga na wameazimia kusimamia na kuonyesha kauli mbiu zote mbili kwa vitendo ili kuweza kubadilisha fikra za wananchi katika mtindo wa maisha yao ya kila siku, na kwa watendaji kuanza kusimamia na kuboresha mambo ya msingi ambayo yatazuia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo, ili kuweza kufanikisha wiki hii ya maadhimisho haya ya magonjwa yasiyoambukiza katika mkoa wa Dar es Salaam, maadhimisho haya yanapaswa kusimamiwa na kutekeleza kama ifuatavyo. Kwanza, kwa wakuu wote wa wilaya watafanya press conference na kutoa press release kuanzia sasa katika wilaya zao, na wao kushiriki kikamilifu kuhabarisha wananchi na kuhamasisha wananchi juu ya magonjwa yasiyoambukiza. Wataeleza ukubwa wa tatizo la magonjwa yasiyoambukiza ndani ya wilaya zao. Wataeleza jinsi watakavyoadhimisha wiki ya magonjwa yasiyoambukiza katika wilaya zao na kuwaeleza wananchi mahali watakapofanyia matembezi. Tunataka watu watembee. Kwa wataeleza wapi wataanzia kufanya matembezi ya hisani kuelekea katika uwanja ambao kutakuwa na maadhimisho hayo. Kwa wiki nzima, kabla ya huduma mbalimbali za kiafya, aina ya michezo, utoaji wa chanjo na elimu zitakazotolewa, wakuu wa wilaya wataeleza. Jambo lingine, wakuu wa idara zote katika ngazi za halmashauri ambao wako chini ya mkurugenzi watashiriki kwa umoja wao wakionyesha kilichofanyika hadi sasa kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ndani ya mabanda yao, kwa idara zao na mikakati walioiweka katika kuzuia na kupunguza madhara ya magonjwa yasiyoambukiza wakishirikiana na wadau wa maendeleo waliopo katika ngazi mbalimbali za halmashauri. Tatu, tarehe 6 nitazindua kadi maalum. Hii inaitwa self screening card kwa wananchi wenye uwezo wa kutafsiri kwa lugha rahisi hali alionao mwananchi kwa wakati anapopimwa. Kadi zenyewe ni kama hizi, na kumweleza wapi aende kupatiwa msaada wa haraka na nini kifanyike ili aweze kuishi mtindo bora wa maisha na kujiepusha na upatikanaji wa magonjwa yasiyoambukiza, wakishirikiana na wadau mbalimbali. Kadi hizi zitapatikana vituoni na uwanjani wakati wa zoezi la upimaji wa afya litakaloanza na litakaloendelea siku zote. Nne, mkoa umeongeza wigo wa utoaji wa huduma za upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza na viashiria vyake kwa mkoa mzima kwenye vituo vya kutolea huduma kuanzia ngazi ya zahanati hadi mkoa kwa sekta ya umma na binafsi na maeneo yaliyopangwa na halmashauri husika kwa maadhimisho hayo. Natoa mwaliko kwa wadau wote wa maendeleo kwa sekta zote hususani kwenye nyanja hii ya magonjwa yasiyoambukiza kushirikiana kwa ngazi ya halmashauri na mkoa kwenda kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, wakurugenzi na katibu tawala na wakuu wa idara ili kuweza kuongeza nguvu za mshikamano katika kufanikisha maadhimisho haya na kujipanga kushirikiana kimkakati ili kuweza kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza na madhara yatokanayo na magonjwa yasiyoambukiza kwa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, nategemea kuungana na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kila halmashauri kwa kuanza matembezi ya pamoja kupitia kwenye mabanda yaliyoandaliwa kwenye maadhimisho hayo kama ifuatavyo. Tarehe 6 mwezi huu jiji la Ilala, tarehe 8 halmashauri ya Kigamboni, tarehe 10 halmashauri ya Kinondoni, tarehe 12 halmashauri ya Ubungo na tarehe 13 tutakutana kwa ujumla wote halmashauri ya Temeke kupokea maelekezo kwa utekelezaji. Kuona kazi zilizofanyika katika kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza na kupokea changamoto zilizo nje ya uwezo wa ngazi ya wilaya na kushughulikia kama mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Ni matarajio yangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mtaitumia fursa hii kwenda kufuatilia afya zenu na kuweza kujitambua kuwa nini unatakiwa kufanya ili uweze kuepuka kupatwa na magonjwa yasiyoambukizwa.